Yako ya.
Na naona kuna ndugu zetu hapo wameshapandisha mikono, lakini kuna swali hapa nilikuwa natafuta kulielewa, labda nilisome tu lisikie. Ndugu yetu anauliza, anasema umesema kama mtu kukubaliwa Ramadhani yake ni mpaka abadilike hata baada ya Ramadhani au mwenye kufanya matendo mema. Sasa swali langu ni je, hawa watu wanakuwa wamekaa itikafu, wanasali kila siku sala za usiku, ni lazima wapate Lailatul Qadri? Na ukiipata hiyo umesamehewa? Yaani malipo yake ni makubwa, ni makubwa. Sasa shekhe, au akirudi kwenye maasi hukumu yao ni nini? Asante.
Asante. Swali lako ni zuri kwa kweli wallahi. Kweli katika sababu za mtu kupata Lailatul Qadr itikaf, yani unaipata vizuri sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifika 10 la mwisho, ahya laila wa aiqadha ahlahu wa shadda mizara, alikuwa anaishi usiku wote 10 la mwisho, anaamsha na familia yake na yeye ishi usiku wote, kuna kulala. Ingawa unaweza kulala kidogo, lakini muda mrefu unafanya ibada na anakaza kikoi, maanake anakula tizi ili apambane, kula tizi ndani ya swala. Kwa hiyo mtu anakuwa umepata Lailatul Qadr kwa ikhlas taban, ukiwa na ikhlas, ukaitafuta kwa ikhlas, sio umeenda kwenye itikafu kwa riaa, kwa kuone na unajionyesha kabisa na unafanya upungufu ndani na. Ukiwa na ikhlas inshallah umeipata Lailatul Qadr. Ukishaipata Lailatul Qadr, sasa amerudi kwenye maovu, amefanya itikafu kabisa, tumemshuhudia siku zote 10, tumemwona na macho yetu, tena alikuwa analia, tena anajificha, lakini tunamwona kwenye maasi. Inawezekana? Jawabu, umekumbuka neno la Ka'b. Nilitaka kulifasiri neno la Ka'b, lakini nikaona nikilifasiri nitakuwa nimemaliza nguvu ya vitisho. Na mimi nilikuwa nataka nitishe kwenye mawaidha yangu, sikuwa nataka kuzungumzia elimu, kwa sababu elimu, ukizungumzia elimu mara nyingi unakuwa unawafifizia wale watu kuwatisha. Si unajua elimu, kwa sababu elimu utamwambia haya masala kuna khilafu, kuna wenye wameruhusu, wengine wameharamisha. Kidogo namfanya Muislamu anafanya kuwa sipako, japokuwa kweli anaanza kaacha, lakini panakuwa pako takhfif, asipako wenye waliruhusu. Sasa mimi mawaidha yangu yale sikutaka yawe kielimu hivyo, nilitaka yawe kiimani. Lakini maadamu umeuliza, wal haqu haqu an yuqal, haki ni haki isemwe, na ni makosa utakapoulizwa kuficha. Na anasema man suila an ilmin, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man suila an ilmin fakatama, atakayeulizwa elimu akaificha, basi atapigwa kwa mawe ya motoni siku ya Kiyama. Kuna neno nimenukuu la Ka'b. Amesema je Ka'b? Amesema man swama ramadana wa huwa yuhaddithu nafsahu annahu idha aftara ba'da ramadan alla ya'siya Allah, atakayeswaumu Ramadhani, anaingia kwenye Ramadhani, lakini nia yake baada ya Ramadhani tarudi kwenye langu jambo. Afwan. Mtu mwenye alikuwa kwenye mambo yake mabaya mabaya na nini kadhalika, mathalan mtu anaishi na kimada mfano, iko na yaiviza lake, iko na yaiviza lake, yani mke ajue. Watu wengi wako katika hii hali, ana mke wake, hataki kuwa mke wa pili, lakini kuna kayaiviza kakiporo kake. Ramadhani imekwisha, lakini kiisha tu Ramadhani imeingia, kiisha tu narudi kwenye langu jambo. Au mtu labda ni DJ au ni mtu wa muziki, mtu wa maseri, mafilamu. Ramadhani, acha kwanza, Ramadhani mwezi wa toba, vigavu, mambo yake haramu, pombe, sigara na kadhalika. Bwana jamani, msiteti mwezi wa toba bwana. Lakini Ngojeni Ramadhani ishi ndio tutete. Kaab anasema hivi: waman sama Ramadan wa huwa yuhaddithu nafsahu annahu idha aftara ba'da Ramadan asa rabbahu fasiyamuhu alayhi mardud. Ikiwa ndo hali yako hiyo, saumu yako imerejeshwa, sababu hauna tauba. Hiyo si tauba, imekosa, yani maanake umekosa sharti ya tauba, sababu sharti ya tauba ziko tatu: ombe Allah msamaha, jutia, muahidi Allah hutorudi. Lakini wewe unafanya tauba ya Ramadhani, ahadi yako nitarudi. Huyo kwanza Ramadhani yake, acha kwanza, licha kwanza ya baada ya Ramadhani afanye maasi, Ramadhani yake yenyewe pekee haikubaliwi, kwa sababu hakutubia tauba nasuha. Lakini sasa kuna mtu yeye, bwana, mimi naingia kwenye Ramadhani, Allah, najutia kwa kweli, nilikuwa na mapungufu mengi mimi binadamu, naomba hii Ramadhani inisafishe, ndio nia yake. Lakini baada ya Ramadhani maskini akateleza kama binadamu tena, amehudhuria itikafu huyo na Lailatul Qadr amepata, inawezekana akateleza, si mwanadamu. Bali Allah anatuambia katika hadithi kudusi, ya ibn Adam, enyi mwanadamu, au ya bani Adam, lau lam tudhnibu, ingekuwa kama hamfanyigi makosa ningewabadilini nikawaleta wengine wakafanya makosa waniombe msamaha niwasamehe niwazibe pumzi. Kwa hiyo kufanya makosa sisi kwetu ni lazima. Kullu bani adam khata wa khairu khata'in tawwabin. Hata kama umediriki Lailatul Qadr, kufanya makosa ni lazima. Lakini sasa pako tofauti ya mtu alifanya kosa Lailatul Qadr imemdiriki akasamehewa, na mtu ambaye alifanya kosa huyo Lailatul Qadr haikumdiriki, kwa sababu hata tauba yake haikubaliwi. Mtu gani? Yule mtu mwenye ana nia kurudi baada ya Ramadhani kwenye majanga, huyo hata Lailatul Qadr yake hairudii, kwa sababu tauba yake haikubaliwa. Lakini yule mtu ambaye ana ikhlas hatorudi, lakini akateleza, sio kwa makusudi. Hata Allah amesema kwenye Qur'ani kwa kusema za makusudi, akasema walaysa alaykum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, hampati dhambi kwa yale madhambi mmefanya kwa makusudi, lakini kwa bahati mbaya. Unajua ya makusudi ni kama hivyo, unatubia kwa nia nitarudi, hiyo ni makusudi, au unakumbusha unafanya, lakini wewe au kupanga kufanya, umejikuta umeteleza. Mfano, uko na kimburu chako, unaambia kimburu changu bwana, sasa watanisamee wanawake wenye wako katika hiyo hali kwa yote vimburu, kwa sababu wabadilishe, ndio nataka, sitaki wakasirike, wabadilishe kimburu chako wakati wa au ya vinza lako wakati wa Ramadhani kuingia, naambia bwana, mwezi wa tauba, mwezi wa tauba. Sasa tunaingia Ramadhani, tunaachana, baada ya Ramadhani tunaoana. Hii ni tauba nzuri. Tusikie, unataka kuoa na Ramadhani inaisha, labda hata basi kabla ya Ramadhani mkaoana, safi. Au madhambi yengine, safi. Sasa katika ile mikakati ya kutaka kuoa, labda ukateleza tena, tunasikia wewe kufanya kwa makusudi. Kwa hiyo anaweza kafanya madhambi mtu alipata Lailatul Qadr, lakini ni yale madhambi ambayo sio makusudi, ni madhambi hakupanga, ni madhambi ameteleza, amejitahidi akapanga mipango yote asifanye tena madhambi, lakini ule ubinadamu akajikuta ameteleza. Hakuna mtu, kuna wakati mtu anakula riba kwa makusudi kabisa, anaambia bana, hii ni riba, hii ni haramu na nini na nini, nitatubia kwa Allah, hii ni makusudi shi. Lakini kuna yule mtu anajikuta ameingia kwenye riba, bana, hii ni riba na shehe, ni riba yani sikuwa sijui. Au mtu analazimika, anajikutana kume hali imemlazimu. Nadhani utakuwa umefahamu inshallah. Wallahu a'lam. Allah yajazak.
Naam shekhe. Na wengine hapa anauliza anasema,